Ni hoja ambayo watu wameisubiri na wengi wakijitetea kwamba msitulinganishe na wale ambao hawajaajiriwa ama bado wanatafuta kazi. Sisi tueleweke kwamba hatuwezi kuyatekeleza kikamilifu.
Jambo la kwanza Rashid, kufanya kazi kwa mwanamke si jambo ambalo ni la kudebate, ni lazima. Ikiwa unataka kujiboresha na kukomaa kama mtu, lazima utoke duniani. Yale uliyosomea shule ama yale mambo, hata kama ni kushona cherehani ama ni mambo fulani, ufanye ndio uwe na dunia. Usipofanya kazi mwenzako atakuacha kwa sababu anakutana na challenge. Challenge zina stretch mtu, ni kama gym ya dunia. Wakati anafanya gym na umekaa nyumbani, gym ya kiakili, gym ya challenge. Sisemi nyumbani hakuna mambo, lakini mambo yaliyo nyumbani hayalingani na yale ya kazi na ya dunia. Ni kusema lazima atende kazi. Yule atendi, anza kujitoa sasa ukatende. Ili uendelee kujiboresha kiakili na kukomaa kama mtu. Basi unapofanya kazi tunatarajia nini kwako wewe kama mke? Nitasema kuna wale wanaume wanasema sikuli chakula cha maid, wewe lazima uniletee maji wewe mwenyewe, lazima unitumikie hapa wewe mwenyewe. Jambo la kwanza ikiwa unajiheshimu, hakikisha unaoa mwanaume anayejiheshimu pia, hakubebi kama mtumwa. Anakuodaoda hapa, akuone kama mwenzake. Akuone kama mwenzake, si mdogo wake.
Unamaanisha nini kusema anakuodaoda?
Ehe.
Si
Unamaanisha nini kusema anakuodaoda?
kuna tofauti ya mke wako na mfanyikazi wako. Mfanyikazi unamwambia nifanyie, alafu ufanye. Bibi yako utamuuliza una wakati unifanyie, kwa sababu mko level moja. Kwa sababu mko marafiki. Kwa sababu huyu si wa kulipwa kazi. Huyu mko kiwango kimoja. Na ndio nilisema wasichana usiolewe na mtu kwa ajili ya pesa zake na mali yake, kwa sababu uko chini yake. Atakutumatuma kama mfanyikazi. Hakikisha hata kama ana pesa ama nini, kiakili mko pamoja. Mko ati yeye ndiye kiongozi kwa familia, lakini mko level moja. Ndio nasema ikiwa unatenda kazi basi una pesa za kutafuta msaidizi. Tulisema kija kazi anasaidia mama, sio baba. Na hata kama mimi ndio nalipa, huyo ni mfanyikazi wa mke wangu, ndiye ako na haya na faya. Ndiye ataangalia kama anampikia vile anavyopenda, anasikia masharti, anatunza mtoto vile anavyopenda hivyo. Nasema kama unatenda kazi utacompensate na kulipa mtu. Na jambo lingine ni kwamba nisikwambie nikupate nyumbani, nikifika na hujafika, mimi si kuoa mtu nifike mbele yake.
Na wako wanaume wa aina hiyo.
Kwa sababu labda hiyo kampuni iko busy, labda wanafanya audit na mwezi wa 6 umefika na wanafanya returns. Hata amekaa hadi saa 2 usiku. Si amejiorganize nikatuambia leo ndachelewa kidogo, ama ni nurse ako night shift. Wacha nilipokuoa sikukuweka kwa mfuko nikakuacha nikakuondoa kwa maisha yako. Lazima hata tunapo negotiate, usiolewe kama huja negotiate, usiolewe juu ya mimba, usiolewe juu ya haraka, usiolewe juu ya kuchelewa. Negotiate constitution, useme mimi nataka kuendelea kufanya hata mimi nataka mtu aliye na shilingi zake mbili, ningetaka pia ukikutana na dunia kule. Kwa hivyo nikusema negotiate na mtu ambaye umeoa rafiki, mta negotiate.